Pongeza nyie kuja, lakini la pili nawapongeza wananchi wangu. Lakini tukio hili ni mwendelezo tu wa taratibu zangu tangu nimeingia ndani ya jimbo langu. Haya ni mambo ambayo nakuwa nayafanya. Kwa hiyo hili sio jambo jipya, ni jambo ambalo ni mwendelezo. Wakati naomba ridhaa katika jimbo langu hili la Chumbuni, nilitoa baadhi ya ahadi kuwa wakinichagua kuna baadhi ya mambo nitawafanyia. Sasa hapa ni moja ya utekelezaji, kwanza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pili nipo katika sikukuu ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Nafikiri nyote mnafahamu tumesuniwa kufanya mambo kama haya, lakini nayafanya ni ahadi ambazo nilikuwa nimeziweka kabla sijaomba na baada ya kuomba. Tangu nimeingia hakuna mwaka ambao umewahi kupita sikuwahi kufanya jambo kama hili. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru wenzangu kwa kuweza kunipa mawazo ya kuendeleza yale ambayo ni ahadi kwangu kwa wananchi wangu. Nje ya bunge na taasisi yangu inaitwa Pondeza Foundation, inalea zaidi ya mayatima 650. Kwa hivyo wale wote na kwa siku ile ninajumuika nao na tunakula chakula cha pamoja, na pia na wao wanaondoka na sadaka yao. Baada ya chakula tunashereheka, kwa sababu wakati nagombea niliweka ahadi kuambia mkinichagua katika mambo nitakayofanya nitahakikisha siku ya Eid al-Adha, siku ya Idi ya kwanza, ninachokula mimi nyumbani kwangu kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia ndicho yatima wa jimbo langu wote watakachokula. Siku ikifika mimi nyumba yangu nafunga mlango. Nilichopanga mimi kula na wanangu, kama ni biriani, kama ni ugali wa mhogo, ikiwa mashelsheli, basi na wao yatima watakula kile ambacho siku ile mimi nakula na familia yangu. Na ni utaratibu mwaka wa 8 tangu nimeingia. Hii ni trendi na ipo kwenye kalenda.
Leo tupo hapa katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi wadi ya Chumbuni katika kuitikia wito wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni katika mwendelezo wake ule wa kutoa sikukuu kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Chumbuni. Na hatukuanzia hapa, awali tulianzia katika wadi ya Chumbuni na mida ya saa 8, nao tuliwaona mabalozi lakini na wajumbe mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Na hii ni mwendelezo wake tu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni, kwa sababu kila inapofika kipindi cha sikukuu anaona ipo haja kuona kwa na wananchi wake na wao ifikapo siku ya sikukuu wote wana furaha, kama ilivyoelekeza dini yetu ya Kiislamu kwamba siku ya sikukuu ni siku ya furaha, na siku ya furaha kwamba ile tabaka la utajiri na la watu wa juu na watu wa chini liondoke, watu wote wenye furaha. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo mbunge wetu sasa ameona ipo haja na yeye sasa sadaka hii aelekeze kwa wananchi wake wa jimbo la Chumbuni, ili na wao sasa ikifika ile siku ambayo ni siku adhimu, siku ya sikukuu, kila mmoja afurahi, ale kizuri, avae kizuri. Lakini pia halifanyi hili kwamba ndio limepita, lakini pia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi unaruhusu kwamba mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mwakilishi, lakini na viongozi mbalimbali kwa nafasi zao na wao pia wana nafasi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa maeneo yao, lakini kwa mujibu ya nyadhifa ambazo walonazo. Kwa hiyo tumpongeze sana mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni.
Nimefarajika sana kupata msaada huu kwa sababu sio kwanza leo tu, huu ni mwendelezo anaofanya mheshimiwa mbunge kila mwaka, kila Ramadhani, kila sikukuu. Kwa hiyo tunapata sadaka kama hii. Sadaka mara hii tumepata mchele, tumepata kuku, tumepata mafuta, lakini Ramadhani juzi tumepata na pesa taslim. Juzi Ramadhani tu tumepata mchele, sukari, unga, mafuta, pesa taslimu pamoja na kanga. Tunampa hongera sana mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Chumbuni, na waambie na wabunge wengine wafanye mambo kama haya tuliyofanywa sisi jimbo la Chumbuni. Chumbuni oye! Mbunge oye!
Kupatiwa msaada huu kama sio wananchi wa jimbo la Chumbuni, kwanza tunasikia faraja, maana yetu tunatoa nasaha zetu kwa viongozi wengine waliokuwa hawajafanya, basi waige mwigo huu na uwe mwendelevu kwa wote.